Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Msimamo wa ligi kuu ya Vodacom baada ya mechi iliyochezwa siku ya jana Julai 3 mwaka 2021, ambapo ilikuwa ni dabi ya Kariakoo, ni Simba na Yanga, na Yanga ukiibuka na ushindi wa bao 1-0. Namba 1 ni Simba Sports Club wamecheza michezo 30 na jumla ya pointi 73, na namba 2 ni Yanga Sports Club wamecheza michezo 32 na jumla ya pointi 70. Namba 3 ni Azam FC wamecheza michezo 32 na jumla ya pointi 64, na namba 4 ni Biashara United FC wamecheza michezo 32 na jumla ya pointi 49, na timu ya tano ni Namungo FC wamecheza michezo 32 na jumla ya pointi 43, na timu ya sita ni KMC FC wamecheza michezo 31 na jumla ya pointi 42, na timu ya saba ni Polisi Tanzania FC wamecheza michezo 32 na jumla ya pointi 42. Lakini pia timu ya nane ni Tanzania Prison FC wamecheza michezo 32 na jumla ya pointi 42, na timu ya tisa ni Dodoma Jiji FC wamecheza michezo 32 na jumla ya pointi 42. Hapa kwa KMC, Polisi Tanzania, Tanzania Prison na Dodoma Jiji wanalingana pointi, tofauti ni magoli ya kufunga na kufungwa. Pia timu ya 10 ni Ruvu Shooting FC wamecheza michezo 32 na jumla ya pointi 38. Timu ya 11 ni Mtibwa Sugar FC wamecheza michezo 32 na jumla ya pointi 38. Hapa kwa Ruvu Shooting na Mtibwa wanalingana pointi, tofauti ni magoli ya kufunga na kufungwa. Lakini pia timu ya 12 ni Kagera Sugar FC wamecheza michezo 32 na jumla ya pointi 37, na timu ya 13 ni Mbeya City FC wamecheza michezo 32 na jumla ya pointi 36. Timu ya 14 ni JKT Tanzania FC wamecheza michezo 32 na jumla ya pointi 36. Hapa Mbeya City na JKT Tanzania wanalingana pointi, tofauti ni magoli ya kufunga na kufungwa. Pia timu ya 15 ni FFC wamecheza michezo 32 na jumla ya pointi 35, jumla ya pointi 35. Lakini pia timu ya 16 ni Gwambina FC wamecheza michezo 32 na jumla ya pointi 34, na timu ya 17 ni Coastal Union FC wamecheza michezo 31 na jumla ya pointi 34, na timu ambayo iko mkiani mara baada ya mchezo wa jana wa dabi ya Kariakoo ni Mwadui FC wakiwa wa 18 wamecheza michezo 32 na jumla ya pointi 19. Huo ndo msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania mara baada ya dabi ya jana ni Simba na Yanga, na Yanga wakiibuka na ushindi wa bao 1-0. Je, kupitia msimamo huo utakuwa na yapi? Unaweza ukashare kwenye upande wa comment, I mean comment section. See you next, bye bye.